Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia epuka haya 10, maisha yako ya maombi yalete majibu ya haraka kuliko unavyofikiri. Kuna watu leo hawajibiwi, wameomba, wamekesha, wamefunga, wamefanya kila kitu, wengine kujitesa kabisa, lakini hakuna kilichoendelea. Hebu angalia, kumbuka kipindi kile cha Wafalme wa Kwanza 18 40 mpaka 40 na ngapi, 37 mpaka 43. Hebu angalia, manabii wa Baali waliomba kwa Mungu wao, wakajikata visu, wakafanyaje, lakini hawakuweza kujibiwa. Lakini yeye Eliya aliomba kidogo, moto ukashuka. Na mimi leo nataka nikwambie, kuna wakati kwenye maisha unaomba haupati majawabu. Leo nataka nikufundishe namna ya kufanya. Kumbuka Eliya alikuwa ni mwanadamu, akaomba mvua ambayo alitaka isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6 haikunyesha, kipindi kile cha Ahabu aliyekuwa na Jezebel aliyeweza kuwaua manabii wa Mungu. Lakini pia huyo huyo alikuja akaomba mara 7 kwa bidii, akaja mvua ikanyesha. Ndio maana maandiko yanasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia ombeni utapewa, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Maisha yako ukiomba utapata, ukitafuta utaona, na ukibisha utafunguliwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 65:24, Mungu mwenyewe anakuambia hivi kwamba kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu na kabla ya kusema atakuwa ameshasikia. Leo nataka nikupe shortcut, nataka nikupe utundu, nataka nikupe nguvu na ishara za kiroho utakazozingatia ili ujibiwe kirahisi kuliko unavyofikiri. Lakini ili ujibiwe, haya mambo yazingatie haraka sana. Kitu cha kwanza, epuka kutowasaidia wahitaji. Yatima, wajane wasaidie. Toa sadaka kwa uaminifu na kwa usahihi. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza 27, anakuambia dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia watoto yatima na wajane kwenye shida zao au kwenye dhiki zao na kujitenga na dunia pasipo mawaa. Lakini Isaya 1:16-17 anakuambiaje? Kwamba takeni hukumu kwa haki, wasaidie yatima na wajane. Alafu hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa ni nyeupe ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Lakini pia ukisoma Malaki 10:3, 10, 8 mpaka 11, Malaki 3 kuanzia ile 8 mpaka 11 anakwambia tuache kumwibia Mungu, tutoe kwa usahihi zaka na dhabihu, lakini pia tufanyeje? Hapo ndipo tutabarikiwa, kapu zetu zitabarikiwa na kila kitu chetu kitafanikiwa kirahisi. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia, cha pili ni kuepuka dhambi yako haraka sana. Unapoepuka dhambi, rafiki yangu, ndipo Mungu ataanza kuzungumza na wewe. Watu wengi hapa duniani tunataka tujibiwe na Mungu, tunaomba lakini tunafanya mambo yasiyofaa. Mfano, upo unaomba Mungu akupe mchumba, lakini mchumba uliyempata unazini naye. Kwa Mungu aweza akakusaidia kwa lolote. Unataka Mungu akubariki, lakini kwenye biashara yako umebeba hirizi. Unataka Mungu akubariki au akusamehe, wewe bado hujawasamehe watu. Maisha ya duniani, Mungu anatenda kazi na wale watu ambao wanafuata sheria yake na kuamini neno lake na kulifanyia kazi. Nataka leo nikufundishe. Ukisoma kitabu cha Yakobo 4:1 mpaka 11 anakwambia kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui ya Mungu. Kwa hiyo anakwambia kama wewe ni mzinzi au ni mtu unafanya mabaya, rafiki yangu acha, ili Mungu aweze kujibu. Lakini Isaya 59:1-2 anakwambia hivi kwamba mkono wa Mungu haukupunguka ili usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini ukisoma Isaya 1 ile 1 mpaka 6 anataka tutengeneze mazingira yanayompendeza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19 pia anatuambia na kutuasa tubadilike. Zaburi 1:1 mpaka 6 anataka tuache mabaya na kutenda mema ila tubariki. Lakini kitu cha pili, kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia ni usiogope maadui wala wachawi. Usiogope maadui wala wachawi. Kuna watu wengi duniani leo hatujibiwi na Mungu, hatupati matokeo, hatupati vitu vyema kwenye maisha kwa sababu kuna watu tunawaogopa.
Kumbuka Mungu ndo amesema tumuogope yeye peke yake. Mungu amesema ndo tumwamini yeye peke yake. Ndio maana watu wote wapende, hata maadui zako, lakini usiwaamini wala kuwaogopa. Ndio maana pia Mungu anasemaje? Tuwapende watu wote na kuwaheshimu watu wote, lakini tusiwaogope. Maisha ya kuogopa, maisha ya kumwamini mwanadamu yeyote yule, ndugu yangu, hiyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo badilika rafiki yangu, ili maisha yako yasiteketee. Yoshua 1:1-9 anasema hivi kwamba Mungu amesema tuwe na moyo wa ujasiri na moyo wa ushujaa, tusiogope chochote. Lakini pia ukifuatilia Isaya 44:24-25 anakuambia Mungu ni Mungu, yeye mweza wa yote, anayezitandaza mbingu na dunia, anayetangua ishara za waongo, waganga, wachawi na washirikina. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa ukishamwamini Mungu wa Israeli, ndugu yangu, hakuna uchawi wenye access. Ila watu wengi hatujui mamlaka alionayo Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikuase mtu wa Mungu, tengeneza mazingira hapa duniani, usiogope kitu chochote duniani. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia cha msingi, hakikisha unaepuka chuki na kutosamehe na kuhukumu. Ukisoma Mathayo 6:14-15 anakuambia usipowasamehe wao, na wewe Baba wa mbinguni hatakusamehe. Wale waliokuudhi usipowasamehe, rafiki yangu, unajichelewesha kujibiwa maombi. Lakini Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu, usije ukahukumiwa, kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Yakobo 1:20 anakuambia hasira za mwanadamu hazitendi haki ya Mungu. Hayo mambo lazima uyajue, uyazingatie, kwa sababu Mungu anataka akuase, akuonye, akuelekeze, akufungue, akubariki na kufanya nyota hapa duniani. Lakini kitu cha tano cha kuzingatia ni kuepuka kupuuza ndoto zako. Kuepuka kupuuza ndoto zako, kwa sababu Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto na maono, ndipo anataka atuonye, atuelekeze, atubariki. Kumbuka vizuri, Suleiman alipoota ndoto ya kuambiwa na Mungu kwamba chagua chochote utakacho nitakupa, alipoomba moyo wa adili alipewa. Kesho yake akaenda akatoa sadaka moja kwa moja, ile ndoto ikatimia. Hebu angalia, Nebukadreza ameonywa na Daniel kwamba sasa ufalme wako utararuliwa na utaenda porini kuanza kula majani. Sasa alipokataa kutii sauti ya Mungu ikamtokea, lakini aliporudia akajinyenyekeza, akashuka mbele ya Mungu, akasamehewa dhambi. Kwa hiyo wewe ndoto zako hizo zinazokuonya, zinazokuelekeza, zinazokubariki, zinazoonesha hatima yako, zingatia hayo ili utaweza kufanikiwa. Ndio maana kipindi kile Herode alivyotaka kumuua Yesu, Yusufu akaambiwa mtoto huyu Yesu apelekwe Misri mpaka Herode maadui zake wakishakufa. Alifanya hivyo. Baada ya Herode pia kufa, akapewa taarifa Yusufu, akamleta Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo hayo mambo lazima uwe tayari kuyazingatia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema hunena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia watu kitandani. Lakini ukisoma Hesabu 12:6, Mungu anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu nitasema naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu, yeye nitanena naye wazi wazi. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kuzingatia ni kuepuka kuomba bila kufuata maandiko. Epuka kuomba bila kufuata maandiko. Kuna watu wengi leo tunaomba lakini hatufuati maandiko. Kuna watu wengi tunaomba lakini hatufuati maandiko. Nataka nikwambie, kipindi kile ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 na wa 11, ukiangalia Yesu aliweza kumshinda shetani aliyekuja kumjaribu alipokuwa amefunga siku 40. Alimshinda kwa neno. Shetani anamjaribu, lakini Yesu anamshinda kwa neno. Anamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, kwa sababu shetani alitaka abadili jiwe kwa mkate. Lakini pia Yesu akamwambia kwamba usimjaribu Mungu wako, kwa sababu kipindi kile Shetani alimpandisha kwenye kilima, Roho alimpandisha kwenye kilima. Kwa hiyo shetani akajikuta anataka amwambie kwamba adondoke chini, aanguke, kwa sababu ataagiza malaika wake. Hebu angalia, shetani yeye anajua maandiko, lakini Yesu neno lake la Mungu la kweli likaweza kushinda. Lakini pia akamuonesha miliki zote, akamwambia je, amwangukie amsujudie. Lakini Yesu akasemaje? Imeandikwa, tumwabudu na kumsujudia Mungu pekee yake. Kwa hiyo shetani akawa ameshindwa, lakini kwa neno. Watu wengi leo tunaomba bila kusimamia maandiko. Watu wengi leo, nazama angani, nazama ardhini, nazama, napambana na shetani, kufa shetani. Ndugu yangu, huna hayo mamlaka. Kama Yesu yeye aliweza kutumia neno, wewe kwa nini usitumie neno? Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga. Kwa ukiona unaomba bila maandiko, ina maana huna upanga na hauna ngao, kwa sababu ngao ni imani, na imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia Takatifu. Biblia Takatifu ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na mwanadamu, kwa mfano akina Paulo, lakini chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu na kupuliziwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko unayoyaona yale ya Biblia yamepuliziwa na pumzi ya Roho Mtakatifu, ndio maana anakusaidia. Lakini ukisoma pia Yohana 1:1 mpaka 5 anakuambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo unapoomba, rafiki yangu, simamia maandiko. Kama hujayakariri maandiko, hujayaelewa maandiko, soma neno alafu ombea kupitia hilo neno. Nakupa uhakika maombi yako Mungu atayajibu, kwa sababu umefata katiba yake ya ufalme wa mbinguni. Lakini 8, epuka kuangalia mtandaoni vitu visivyofaa. 8, epuka kuangalia vitu mitandaoni, vitu vya ovyo visivyofaa. Ukisoma kitabu cha Waefeso, Mungu anatuonya kufuatilia vitu vya kidunia na mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 1 mpaka 11, anakuambia yule anayeipenda dunia na kupenda vitu vyake, huyo ni adui wa Mungu. Kwa hiyo akasema, je, mnajua maandiko yasema bure? Kwa hiyo acha kuangalia picha za uchi, acha kuangalia miziki ya kidunia ambayo haimpi Mungu utukufu, acha kufuatilia vitu na tabia chafu ambazo Mungu hatakuacha, kwa sababu vile vitu vinafungua milango ya kishetani. Lakini kitu cha 8 unachotakiwa kuzingatia ni kuacha kuepuka kwenda kwa waganga. Epuka kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwa wasoma nyota, kupiga ramli. Umekuwa ni mtu ambaye unawapenda waganga kuliko kitu chochote. Ndugu yangu, ukiona siku umeenda kwa mganga, jua moja kwa moja umetangaza rasmi kuachwa na Mungu. Jua umetangaza rasmi kurogwa na kuibiwa nyota. Jua umetangaza rasmi kuanza kuteswa na kuhangaishwa hapa duniani. Jua umetangaza rasmi kuanza kuharibiwa maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 20:3 mpaka 17, Mungu mwenyewe anakuambia usiabudu miungu wengine, wala usitegemee, wala kufanya chochote cha kichawi cha kishirikina. Ndugu yangu, unapenda uchawi na uganga na ushirikina. Rafiki yangu, hayo yote yatakuangamiza. Mungu anachukia dhambi ya kuabudu miungu wengine kuliko kawaida. Mungu anachukia uzinzi kuliko kawaida. Wewe nikupe siri moja. Ukiangalia kwenye kitabu hicho hicho cha Kutoka, kipindi kile Mungu amepanda na Musa wakikaa siku 40 kule juu. Hebu angalia, wana wa Israeli wakamshawishi Haruni atengeneze ndama wa dhahabu ili wamwabudu, kwa sababu waliona Musa kama ameenda huko na wajua ameenda wapi. Ndugu yangu, walivyotengeneza tu, hasira ya Mungu ikawaka kule juu, akataka waangamize wote. Lakini Musa akamwasa. Musa alipokuwa anashuka na amri za Mungu kwa hasira, vile vibao vikadondoka vikapasuka. Unaona, Musa moja kwa moja akashuka akawatenga. Ni wapi wanampenda Mungu, ni wapi hawampendi Mungu. Alipowatenga wale ambao walijitenga hawampendi Mungu na watu hawako tayari kumsikiliza, watu zaidi ya 3,000 walichinjwa hapo hapo. Hebu angalia hicho kitu. Kwa Mungu anakuwa na hasira. Hebu angalia kipindi kile manabii wa bahari kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37 mpaka 40. Hebu angalia kilichokuja kutokea. Elia aliposhusha ule moto, baadaye manabii wa bahari, watu zaidi ya 450 manabii wa bahari walichinjiliwa mbali. Kumbuka Jezebel na Ahabu walikuwa wameua manabii wa Mungu 50 tu, lakini hebu angalia manabii wa Baali watu 450, baadaye 300 walikuja wote kuchinjiliwa mbali. Kwa Mungu ana hasira na mtu yeyote anaenda kwa mganga. Na wewe kama umeenda kwa mganga, omba rehema haraka, na kama ulikuwa una mpango wa kwenda, acha haraka sana, anza kumtegemea Mungu, atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha tisa, epuka kuvaa au kujiweka kama mtego wa shetani. Kuna watu leo wanatembea uchi. Kuna watu leo wanavaa nguo zinaonesha viungo vyao, au wakivaa nguo hata ndefu lakini bado zinaonesha viungo vyao. Au wanaume unavaa nguo za kubana unaonesha viungo vyao, au unashangaa unavaa nguo ambapo uko wazi, kifua wazi. Ndugu yangu, unauza nini wewe? Maisha ya duniani hapa, wewe ni mtumishi wa Mungu unavaa ovyo. Wewe ni mwanakwaya unavaa ovyo. Wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu unavaa ovyo. Mitandaoni unaposti vitu vya ovyo. Hayo yote yatakuhukumu siku ya mwisho. Ndugu yangu, kila tendo na kila neno alitendayo mwanadamu litamhukumu. Unapofanya vitu vya ovyo, jua unawavuta watu wengi kwenda kwa shetani. Hapo wewe huna utofauti na mchawi, huna tofauti na mganga, kwa sababu ni agent wa shetani, agent wa matendo mabaya, agent wa tabia mbaya, kuwadhuru watu na kuwavuta watu kutamani, kuwavuta watu kumwasi Mungu, kuwavuta watu kutenda dhambi. Kwa hiyo unaweza uhisi kwamba umevaa tu, umejivalia wewe, lakini ni watu wangapi unawaathiri? Ni watu wangapi umewatendesha dhambi? Kwa hiyo wewe huna utofauti na shetani au tofauti na mganga au mchawi anayewashawishi watu kwenda kwa wachawi. Hata wewe ukimshauri mtu tu kwenda kwa waganga au kufanya vitu vya ovyo, wewe moja kwa moja umesha kuwa ni shetani anayetaka kuangamiza watu, na wewe utaangamia kwa sababu utahukumiwa kwa yale uliyoyafanya. Lakini 10, epuka kusoma nyota, lakini pia kutumia vitu vyote vya kishetani. Ni vitu gani vya kishetani? Hirizi. Vitu gani vya kishetani? Vitabu vya kishetani. Kuna vitabu vyenye picha za kishetani, vyenye mafundisho ya kichawi, vyenye maelekezo ya kiganga na kichawi, vyenye kusoma nyota, magazeti ya kichawi, chochote cha kichawi. Mitandaoni unasoma nyota, unafuatilia, oh, nyota gani? Si mimi. Unasoma kiganja cha mikono yako kuangalia herufi fulani, oh, mimi ni mtu wa aina fulani, mimi si nyota yangu ni ya hivi, si mimi. Hayo yote ni uchawi, ushirikina, uganga, mara saikolojia, oh, si ukiona hiko hivi, ukiona hivi hivi. Ndugu yangu, tumia Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa utambuzi wa Mungu ndo atakayeweza kukusaidia. Ukianza kufuatilia vitu vya kidunia vya kichawi, kishirikina, kiganga, kimapepo, ndugu yangu, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Epuka hilo rafiki yangu, ili Mungu akujibu. Mwisho kabisa, 11, epuka kuomba bila jina la Yesu Kristo. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa kumpenda kwanza Mungu, kuwapenda majirani zako, kumpenda Roho Mtakatifu. Omba kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu, tumia msalaba wa Yesu Kristo. Usitumie kitu chochote. Usiombe malaika. Unaweza kumwomba Yesu aagize malaika. Unaweza kuomba Roho Mtakatifu aagize malaika. Unaweza kumwomba Baba wa mbinguni aagize malaika. Lakini yoyote tu yaombayo kwa jina la Yesu Kristo ndiyo tutajibiwa. Maisha yako ili ujibiwe, jina la Yesu ndo tiketi. Hutoweza kufika mbinguni bila jina la Yesu Kristo. Hutoweza kufanikiwa na kuponywa magonjwa bila jina la Yesu Kristo. Hutoweza kufanikiwa na kupata Roho Mtakatifu hapa duniani bila jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo tiketi, ndo mwanga, ndo mwamba, ndo kiongozi, ndo njia, ndo uzima, ndo utukufu, ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Lakini pia Yesu akasemaje? Yeye ndo njia, haki na uzima. Hakuna mtu yeyote hapa duniani atafika kwa Baba bila kupitia njia yake. Lakini pia Yesu akasemaje kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Kwa hiyo twende kwake, tubebe mzigo mwepesi, tubebe nira laini ili tupate raha. Kumbuka dunia, waganga, wachawi, washirikina, watu wa giza watakupa mizigo mizito itakayoharibu maisha yako. Lakini leo ukijitoa 100% kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wetu na Mwokozi wetu, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Leo badilika rafiki yangu, leo ni siku yako ya kujibiwa, lakini badilika.
Maombi yangu kwa Mungu leo, ashushe neema, ashushe baraka. Naona moto wa Roho Mtakatifu ukishuka kwenye maisha yako. Naona nguvu ya Roho Mtakatifu ikishuka. Naona jina la Yesu Kristo likikuponya. Naona msalaba wa Yesu Kristo ukikuponya. Naona damu ya Yesu Kristo ikikusafisha dhambi zako. Leo pokea baraka mashariki, pokea baraka magharibi, pokea baraka kaskazini, pokea baraka kusini, pokea baraka anga lako, pokea baraka kwenye ardhi yako. Chochote kile utakachokifanya, Mungu akiinue na ufanikiwe kirahisi. Umjue Mungu na kumpenda kwa moyo wako, akili zako na fahamu zako zote, na upende majirani zako kama nafsi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe unayenisikiliza, ninakupenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote. Usiache kututafuta, tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia usiache kusoma Biblia na kuacha dhambi. Maisha yako, Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. I love you so much. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.